Nakupenda mami love, mami love, nakupenda mami love, mami love, nitakulinda mami love, mami love, nakupenda mami love. Sikia hii, nataka tuipige, nipige na Kiingereza. Unajua msikio wangu wa sigara nataka ufanywe kimataifa, tofauti na watu wengine kabisa. Kwa nataka nipige Kiingereza pia. Nasema kama kuna kitu hakijakaa sawa utakuwa unarekebisha, au sio?
Sawa.
Nishachoka masuala ya kuandikiwa andikiwa na washenzi washenzi. You know baby I love you. You know baby I need you. Hapo vipi?
Hiyo imeenda.
Kuna kitu eh? You know baby, hata nikana perform kwa mashabiki watakuwa wanaitikia pale. You know baby I love you. You know baby I miss you. When I say it's true. When I say it's true. Mami lo, nakupenda mami lo. Mami lo, nitakulinda mami lo. Mami lo, nakupenda mami lo. Unaitikia basi. Mami lo, nitakulinda mami lo. Zidisha mapenzi, waseme umeniloga. Kwenye jahazi la mapenzi, mi kwako nimeshazama. Hiyo hapo vipi?
Yaani hapa imekaa poa.
Imekaa poa.
Sasa ndo unaandika hapo, sio unasahau maneno.
Unaona eh? Mami lo, nakupenda mami lo. When I say it's true, when I say it's true. Zidisha mapenzi, waseme umeniloga. Usio?
Mm.
Zidisha, zidisha, waseme nini?
Umeniloga.
Umeniloga. Umeniloga. Kwenye jahazi la mapenzi, mi kwako nimeshazama. Uzuri wa mapenzi umpate umpendaye. Uzuri wa mapenzi umpate umpendaye.
Mm.
Uzuri wa mapenzi upate ufanane naye. Ah, bwana. Uzuri wa mapenzi umpate
Umpendaye. Umpendaye.
pate umpendaye, umpendaye. Uzuri wa mapenzi umpate uzuri wa mapenzi umpate umpendaye. Asekupenda bana we achana naye.
Ah, sasa mbona pale mwanzo ulisema umpate akupendaye, alafu baadaye mwishoni kuja ukamalizia ufanane naye. Ile mimi ndo niliipenda.
Okay, hii imekaa vizuri. Okay.
Mm.
Uzuri wa mapenzi umpate umpendaye. Uzuri wa mapenzi umpate ufanane naye.
Umpate hiyo hapo hiyo.
Uko vizuri baby. Safi sana. Uzuri wa mapenzi. Mapenzi. Mami lo, nitakulinda mami lo. Mami lo, nakupenda mami lo. Mami lo, nitakulinda mami lo. You know baby I love you. You know baby I need you.
I need you.
Ah, you know baby I love you.
I love you.
You know baby I need you.
I need you.
When I say, utapiga back hapo, nitapiga back. When I say, unasema unarudia tena I say it's true. Au sio?
Ah, bwana tena mimi sio msanii, sema ndio hivyo tena.
Unamaliza it's true. When yaani wewe unanipa vibe, unajua na tunachokifanya hapa kiingia studio nakifanya kama kilivyo. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo when I say it's true, mami lo, nitakulinda mami lo.
Bana tuendelee.
Mami lo, nakupenda mami lo.
Bana.
Yaani tayari wimbo huu kwanza kwanza nakuimbia wewe tayari. Yaani wewe ndio shabiki wangu wa kwanza.
Mm. Sasa si ungeandika na jina langu hapa.
Tuite nani sasa?
Ah, yaani kwenye maneno sasa ndio ungekuwa unanitaja kabisa na jina langu.
Atanisema, ataniambia, atanichamba.
Mm.
Kama nyimbo nakuimbia wewe.
Sasa umeniambia unanitaja.
Tukiweka jina kuna watu na wapenzi wao. Wapenzi wao hawaiti jina lako wewe, kwa itakuwa uongo. Kwa hiyo tunapiga tu bila jina lolote, tunabaki tu kwake, mtu yeyote anaweza kumwimbia mpenzi wake.
Mm, sawa.
Au sio?
Mm.
Kwa nafikiri hii imekaa vizuri, biti kidogo, biti hapa vizuri hapa. Au tupate verse kidogo, sio?
Mm.
Verse ya pili sasa, au sio? Verse ya pili. Ndio tunasema hivi. Mimi nakupenda wewe. Mimi nakupenda wewe tu.
Na mke wangu, nimeona hapa kuna kimvuli kizuri kwa muda kukaa hapa na tuongee jambo kuhusu dada yako.
Sawa tu.
Sidhani kwamba jinsi ulivyoniambia ile siku kuhusu dada yako huyu, Mimi nimeona nimekaa. Nimeona hapana. Acha nikuelekeze ili ukamwelekeze. Kwa sababu wewe yule ni dada yako, atakusikia vizuri sana kuliko mimi nimuite, nimhadisie au nimwelekeze, hawezi kunielewa. Wewe ni ndugu huyo yule, naamini atakusikiliza. Hem, tumia huo udogo wako. Mimi najua una akili sana mke wangu. Kaa na dada yako umwelekeze ile tabia aiache, asiendelee kabisa. Yaani ni majanga yale. Hebu imagine kama yule bwana yake anakuja kujua, itakuwaje?
Sasa mume wangu unavyosema hivi, yule si mtu mzima yule. Analijua baya, analijua zuri. Anachokifanya anakifanya. Mimi nawezaje kumshauri kanipita kila kitu pale alipo.
Ni sawa, yule ni mkubwa kwako, hilo natambua, ila sasa ule kama ugonjwa uliompata yeye, mapenzi ni ugonjwa, sijui unanielewa. Yule tayari kwa sasa hivi hawezi kujitambua. Ukitaka tusubirie kujua kwamba yeye ni mkubwa, atalitatua atafeli. Mwelekeze kwa kina, mke wangu, mimi nakuamini sana. Mwambie unachofanya hivi na hivi na hivi sio kizuri, utakuja kuleta maafa. Sijui unanielewa. Mimi nakuamini sana mke wangu. Yule tayari kashatawaliwa na hisia ya mapenzi, hawezi kumwacha yule kijana. Alafu na siku akija kujua yule jamaa, watakuja kuuana, watachomana visu.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Sababu saizi hapa nina shughuli, kuna kazi hapa nataka niifanye. Baadaye nitakapopata muda nitaenda kumshauri dada tena leo hii. Sawa?
Utaniletea majibu.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Basi sawa, mimi nilikuwa natoka zangu, naenda kwa mshikaji wangu mmoja kumcheki cheki kule, kuna mishi tuliongea. Nikuache. Sawa mama.
Haya, baadaye.
Kwa ndugu yangu, kama ulivyosikia, msiba ndio huo umetokea. Sijui hata naanzaje kwenda kumwambia mwenzangu kule. Sijui naanzaje.
Eh? Uje uzembe uzembe tu. Leo jambo limekuwa kubwa zaidi.
Kama ni msiba mzito sana.
Ah? Yaani hapa sijui hata tunafanyaje. Mke wangu naye hasira hasira zile zimepelekea jambo sasa. Niliongea na mke wangu, nataka kumuelewa. Niliongea naye kwa kina sana kwamba nenda kaongee na dada yako, nenda ukamwelekeze. Ila hasira hasira zake zile zimepelekea matatizo. Na najua kabisa sisi kipato chetu ni kidogo. Nilimwambia kabisa hii pesa tulikuwa nayo kwenye huu mchango haitoshi. Angalau wewe kaka, maisha yako tofauti na mimi. Wewe ni msanii mwenzangu, unaingiza fedha, mimi naungaunga tu. Angenisikia huenda tungenusuru maisha ya yule mama. Okay, katutoka sasa, tunafanyaje? Alafu yeye kule hajui. Mke wangu ni mbishi sana. Mimi najua tu ni ile hasira ile siku ulivyokuja kumuelekeza kwamba nimeongea na mke wangu hivi na hivi, hakuonyesha ushirikiano, kapaniki mpaka leo. Hivi hapa ninapokuambia yuko ndani huko analia balaa. Anajuta. Huenda angenisikia.
Okay. Mimi nadhani Tuachane na hayo kwanza. Tumalize hili la msiba ambao liko mbele yetu. Alafu mengine yatafuata. Na hasa zaidi yule dada ambaye ni mke wangu mimi hana taarifa, hajui A wala Z. Niombe tuambatane pamoja tukampe taarifa mwenzangu.
Acha tuende huko tukamalize, alafu anzeni nitarudi.
Sawa?
Twende.